Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kuregesha shukurani kwa Allah aliyetuwezesha ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii. Tumefika kwa sababu ya uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah angetaka tuwe wagonjwa hapa sote tungekuwa wagonjwa, lakini kwa sababu Allah anatupenda ndiyo ameweza, ama kwa uwezo wake ametujalia sisi ikawa ni wenye kukusanyika sehemu kama hii. Ujumbe wangu leo kwenu nyinyi nitafikisha baadhi ya kile ambacho Allah ataniwezesha niwafikishie, kwa sababu nyinyi ni watoto wa shule, na watoto wa shule kuna baadhi ya mambo watafikishiwa, na kuna baadhi ya mambo, kuna wakati ukifika ndio watajua kunaendelea kitu gani. Hii dunia ni kubwa, saa hii hamjajua dunia ina mambo gani, ina siri gani, lakini kuna wakati ukifika, nafikiri kila mmoja atajua, ila tutawafikishia kile ambacho yafaa sisi kuwafikishia. Jambo langu ambalo nitakwenda kulikumbusha juu yenu, munafanya ibada nyote hapa, na ikiwa nyote mnafanya ibada, kuna baadhi ya wasichana ni haramu kuingia sehemu kama hii kufanya ibada, na kuna baadhi ya wasichana kuingia kufanya ibada ni lazima kwao, na kuna wavulana, kuna baadhi ya mambo yakiwapata, basi kuingia sehemu kama hii ni lazima wafuate yale masharti ambayo yamewekwa katika Uislamu. Nafikiri kuna mtu aliyesoma na ikawa anakifanyia kazi alichokisoma darasani, na kuna mtu husoma tu baada ya kutoka huwa anatupa. Nafikiri hapa nikiangalia kuna wengi, kuna baadhi ya watu wamesoma wamemaliza, ilikuwa yafaa wao wanaweza kukaa hapa wakafikisha ujumbe kwenu nyinyi. Nafikiri nikiangalia kuna nyuso hapa, ninaamini wakikaa hapa wanaweza kueleza, na ni nafasi yao hii ilikuwa wafikishie ujumbe kama huu. Lakini tunakuja kwa sababu tuna mapenzi na nyinyi, kwa sababu tunawapenda, twataka tuingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote hapa tutaeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Hii ni aya maarufu, kila mmoja anaijua. Wama umiru, na hawakuamrishwa, illa liyabudu llaha, isipokuwa wamwabudu nani? Allah. Mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia yeye dini. Mwanadamu Allah amemleta duniani kwa ajili ya kumwabudu yeye, na kule kumwabudu, unapomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala umtakasie yeye dini, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala uitakase dini ya Allah. Kuna mambo ambayo yafaa kwako wewe kuyafanya ndani ya dini. Wewe ni Muislamu na kuna Uislamu. Ikiwa wewe ni Muislamu, wewe ni Muislamu, Muislamu ni kuitwa mtu Muhammad, Ali, Omar, huyu ni Muislamu. Halafu ikiwa ni Muislamu ajue dini yake yataka kitu gani. Kwa hiyo ikiwa twafahamu dini yataka kitu gani, Muislamu yatakikana afuate yale ambayo yako katika dini, katika Uislamu. Hunafaa, wawe waongofu, wayuqimu salata wayutu zakata, Na wasimamishe swala. Baada ya kusimamisha swala watoe zaka. Wakati ikiwa mtu ni Muislamu na anajua dini yake yataka kitu gani, basi ajue ndani ya dini Allah ameamrisha wasimamishe swala na watoe zaka. Tutakuja hapa wayuqimu salata, na wasimamishe swala. Twataka kufahamu hii swala anayefaa kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mtu gani? Kwa sababu tumesoma al-mabadi al-fiqhiyya na kumeelezwa ndani, na kuna naamini hapa baadhi wamesoma na kuna baadhi ambao hawajafika, lakini tutakwenda kukumbushana hata kama umesoma darasani. Kule kusimamisha swala na kutoa zaka, wadhalika dinul qayyima. Huko kusimamisha swala na kutoa zaka, basi haya yote, hiyo ndio dini iliyonyooka. Dini iliyonyooka ni Muislamu kusimamisha swala. Dini iliyonyooka ni Muislamu kutoa zaka, kwa sababu zaka ni faradhi kama swala. Kuna wale ambao Allah amepitisha kutoa zaka kwao ni lazima, na asiyetoa zaka ana dhambi, ni kama ambaye hakuswali katika ardhi. Lakini tutakuja wayuqimu salata, na wasimamishe swala. Je, nyinyi mliokaa hapa mnalichukulia vipi jambo la swala? Je, swala mnangojea Ijumaa tu kuja kukumbushwa? Watu wanaingia hapa wanamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati kama huu, ama jambo la swala ni lazima? Sasa tutaingia kwenye fiqhi, tueleze swala. Kwenye fiqhi utasoma as-salatu, swala. Ala man tajibu salatu, ni juu ya nani yapasa ama yampasa swala? Ni juu ya mtu gani ambaye swala kwake yeye ni lazima? Swala, kuna watu ambao swala ni lazima, na kuna watu, kuna wakati ukifika kwa wakati kama ule kukipatikaniwa dharura, swala si lazima juu yao, wanaacha swala. Sasa ala man tajibu salatu, mwenye fiqh anasema ala kulli muslimin, ni juu ya kila Muislamu, balighin, aliyebalighi, akilin, aqilin, mwenye akili. Swala ni lazima juu ya kila aliyebalighi, ni kila aliyebalighi. Kila ambaye amebalighi, swala imempasa, ni lazima aswali. Na kwa kipimo ambacho tumesoma kwa upande wa wasichana, mwanamke anabalighi, anaingia katika utu uzima anapofikisha miaka 9. Miaka mingapi? 9. Mwanamke akifikisha miaka 9, huyu kuna maumbile ama kuna hali hugeuka kwake yeye. Na kugeuka, mwanamke anapofikisha miaka 9 anaweza akaona ada yake. Na nikisema ada, ina maana mwanamke anaweza kuona hedhi miaka 9. Na mwanamke kama huyu kuna mambo ambayo ameambiwa ni lazima ayafanye na kuna mambo ameambiwa si lazima kuyafanya. Ikiwa mwanamke amefikisha miaka 9 ameanza kuona ada yake, ajue ashakuwa mtu mzima, ashakuwa mtu mzima. Sasa swala kwake ni lazima kwa sababu amebalighi. Ikiwa amebalighi, ameanza kuona ada yake, kule kuswali ni lazima. Lakini inapofika wakati anaona ada yake, swala kwake yeye kuswali ni haramu. Swala kwake yeye ni haramu kuanzia miaka 9, 10, 11, 12 na kuendelea mpaka kuwa mtu mzima. Mwanamke akiona ada kwa wakati kama ule, swala kwake yeye ni haramu. Yeye kukaa msikitini ni haramu, kutufu Alkaba ni haramu, yani kusoma Qur'ani ni haramu, kubeba Qur'ani ni haramu.
Kuna mambo ambayo ni haramu kwake yeye kwa wakati kama ule, kwa sababu kumepatikaniwa dharura. Ikiwa mwanamke amepata ada yake, kuingia hata msikitini kukaa ni haramu. Mfano sehemu kama hii, kuingia kukaa wewe ni haramu kwa wakati kama huu, kwa sababu si ndio mmefanya hapa ni sehemu ya msikiti, si ndio ni msikitini hapa? Kwa hiyo ikiwa ni msikitini, wewe mwanamke hauruhusiwi kuingia kukaa hapa, kwa sababu hii ni sehemu watu wanamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke ikiwa na miaka 9 na kupanda kwenda kwenda, ukiona ada yako acha kuswali. Kuswali kwako wewe ni haramu. Kukaa hapa msikitini ni haramu, kaa nje. Kusoma Qur'ani ni haramu. Kutufu Alkaba ni haramu. Kusoma Qur'an ni haramu. Yaani haya ni mambo ambayo ni haramu kwa kila ambaye amebalighi. Tena huyu aliyebalighi aqilin, mwenye akili, mtu ambaye ana akili ndio ameruhusiwa yeye, ni kwamba yeye kuswali kwake yeye ni lazima. Asiyekuwa na akili swala kwake yeye si lazima, swala si lazima. Mtu ambaye ana wazimu, basi swala kwake yeye si lazima, kwa sababu hana akili. Kwa hiyo amesema balighin aqilin wa ala waliyi sabiyi, na ni juu ya mzazi wa mtoto, yule mzazi wa mtoto, an yaamurahu bisalati, amwamrishe mtoto wake kuswali baada tamami sab'i sinina, baada ya kutimia miaka 7 ama kutimiza miaka 7. Babako aliyekuzaa na mama yako kule nyumbani, unapofikisha miaka 7, basi ni juu ya mzazi kukuamrisha kuswali. Na ikiwa hatokuamrisha, akisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjibu Allah, kwa sababu Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na mtaulizwa kile ambacho mmekwenda kukichunga duniani. Walimu wenu walioko katika hii shule, wao ni wachungaji, wanawachunga nyinyi. Ikiwa wanawachunga nyinyi, ikiwa mtu hakuswali, mwalimu ataulizwa, kwa sababu mzazi wenu sahihi ni mwalimu wenu. Lakini ukifika nyumbani, mzazi wako ni yule ambaye amekuzaa pale nyumbani. Ikiwa amekuzaa, ni lazima akuamrishe kuswali utakapofikisha miaka mingapi? 7. Wayadribahu ala tarkiha, na ampige mtoto wake juu ya kuacha swala. Baada kamali ashiri sinina, baada ya kukamilisha miaka mingapi? Baada ya kukamilika miaka 10. Ikiwa umekamilisha miaka 10, ukiacha swala baba anakuchapa. Sasa hivi mnajua jambo la kuchapwa ni haramu, si ndio? Maana babako akikuchapa unampeleka mbio, unaenda, huyu babangu amenichapa. Babako leo atashikwa na makofi kweli. Kwa nini umemchapa? Umemnyima haki zake. Anakwenda kule atua apora. Kwa nini umemchapa? Kwa nini umemchapa? Umemnyima uhuru huyu mtoto, kwa sababu amekwambia swali, haukuswali, amekuchapa. Katika dunia mzazi akikuchapa utampeleka mbio. Umempeleka mbio babako kwa sababu amekuchapa, kwa sababu umeacha kuswali. Ukisimama mbele ya Allah utamjibu nini? Allah utamjibu nini? Kwa nini umempeleka mbele babako? Kwa sababu amekuamrisha kuswali. Oh ya Rabbi kadha wa kadha. Ndio pale sasa unachapwa, unatupa moto. Unatupa wapi? Motoni. Ukisimama mbele ya Allah kwa sababu umempeleka mbio babako kwa jambo ambalo babako ako sawa, lakini wewe umeenda kinyume, umempeleka mbio kwa sababu hapa duniani wewe ulikuwa na nguvu, lakini ukisimama mbele ya Allah wewe utabebwa upelekwe kwa sababu umeacha jambo la swala. Aliyefaradhisha swala ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani amepitisha swala? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyeamrisha ni nani? Ni Allah. Babako ilikuwa anakukumbusha tu wewe swali. Kwa hiyo kule kuacha na kukuchapa ukampeleka mbio, tayari mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna masuhulia, utakwenda kuulizwa. Kwa hiyo wakati utakapofikisha miaka 9, na nafikiri hapa wengi hapa mmezidisha miaka 9. Wewe kama haukuswali una adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema babangu bwana hayuko hapa, mimi nitacheza tu. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Ya'lamuna.
Kitu gani? Anajua wewe hukuswali leo, anajua wewe umeiba wewe, anajua umefanya kitu gani. Kwa hiyo ina maana kila unachokifanya yeye anaandika. Kuna malaika upande wa kulia na upande wa, kwa hiyo huyu anaandika mazuri, ukiswali anaandika mazuri, na usiposwali huyu wa huku anafanya nini? Anaandika yale, anaandika dhambi zako. Huyu leo hakuswali, leo huyu kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo babako ako nyumbani, mimi hajaniona baba, lakini kumbe Allah amekuwekea viumbe wanaandika mazuri yako na mabaya yako. Kwa hiyo swala inampasa kila alibalighi mwenye akili, na anapofikisha miaka 7 ni mzazi amwamrishe mtoto kuswali, na huyu mtoto akifikisha miaka 10 akiacha kuswali, basi huyu mtoto achapwe, na adhabu ziko nyingi sana. Kuna adhabu ya kuchapwa bakora, kuna adhabu ya kunyimwa chakula, kuna adhabu hata mzazi anaweza kukwambia kaa nyumbani hakuna kutoka nje, ni adhabu pia hiyo, si ndio? Unaonaje wewe hapa kwa yule ambaye kwamba hakuswali, alafu mwalimu aseme leo hakuna chakula na hakuna kula, na atakayempatia chakula na bakora, ina maana utakaa na njaa hapa mpaka jioni. Kina kule baba, kwa nini mwalimu amekunyima chakula na mimi nimemlipa kila kitu? Lakini hajui kwamba mwalimu anawajibika, anafanya ile kazi yake, kwa sababu asiulizwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tumefikia sehemu kama hiyo. Kuna watu ambao kuikaribia swala ni haramu. Kile mwalimu kama time zitafika inshallah utaniambia. Kuna watu swala, kuna wakati ukifika swala kwa wao huwa si sawa kuswali. Allah anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, enyi mlioamini musikaribie ama musikurubie swala ikiwa nyinyi ni walevi, ikiwa nyinyi kama nyinyi mmelewa. Tunaelewa kwamba kulewa ni kunywa pombe, si ndio? Kuna wengi wanakunywa pombe hapa, na tunaposema hapa ina maana hii sehemu tunayoishi. Sijasema hapa kidogo, nyinyi ambao mmekaa mmeshtuka. Naona kuna baadhi ya mshtuka. Lakini kuna wengi wanakunywa pombe hii sehemu, wanakunywa pombe. Ama katika hii dunia kuna wengi wanakunywa pombe. Mlevi aina yoyote ni haramu kwa wakati ule kwenda kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mlevi. Leo ukitawadha wewe kama unaenda kuswali, halafu unaenda kuswali akili ikabadilika kidogo, mara imepotea alafu ikarudi, ukimsujudia Mola kwa wakati kama ule itakuwa umemsujudia Mola bila udhu, si ndio? Itakuwa umemsujudia bila udhu, si ndio? Umetawadha unaenda kuswali, lakini akili kidogo ikatoka ikaondoka kidogo, alafu ikarudi, na ukaenda moja kwa moja unaenda kuswali. Kwa wakati kama ule itakuwa ni haramu kwako kuswali mpaka ufanye nini? Kwa sababu itakuwa umeswali bila ya udhu, kwa sababu haujatawadha wewe. Sasa akili ikiondoka ikirudi, rudi tena nenda ukatawadhe mara pili, ukimaliza ndio ingie msikitini. Zawalul aqli, katika yale mambo hutangua udhu, si ndio? Kuvunja udhu, si ndio? Zawalul aqli, kuondokewa na nini? Akili. Kwa hiyo ikiwa mtu ni mlevi, mfano amelewa, sasa amekunywa pombe. Ikiwa amekunywa pombe, kuikaribia swala kwa wakati ule ni haramu. Kwanza ana adhabu mara mbili. Ana adhabu ya kunywa pombe na adhabu ya pili ni kuacha swala. Kwa sababu kilichompelekea aache swala ni kitu gani? Pombe. Amekunywa pombe, si ndio? Kwa hiyo atakwenda kuadhibiwa. Kwa nini amekunywa pombe na ameacha swala? Ina maana ni adhabu mara mbili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda. Kwa hiyo ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watu wasikaribie swala ikiwa wao ni walevi, hata ta'lamu ma taqulun, mpaka wajue wanachokisema. Ukisimama, ukisujudu unasema nini? Ukishika magoti unasema nini? Subhana rabbiyal azimi, si ndio? Wa bihamdi, si ndio? Thalatha marati, si ndio? Sasa wewe haujui unachokifanya. Sasa unashika magoti, Allahu akbar, halafu unasema nenda zako, nenda zako, nenda zako, kwa sababu unachokisema haujui unasema kitu gani. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo Allah anataka anayeswali ajue anachokisema, anachokifanya. Ukiitadili unasema nini?
Ukishika magoti unasema nini? Na ukisujudu unasema kitu gani? Je, kumswalia Mtume zile nguzo unazitekeleza kwenye ibada? Ndio maana Allah anataka watu wajue wanachokisema kwenye ibada, kwenye swala. Ndio maana Allah anasema hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum marla au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti, kwamba ikiwa watu wana janaba, mfano wenye janaba pia hairuhusiwi kuswali, na janaba mtu anaweza kupata kwa kuota. Tunaelewana? Na hizi ni dalili za mtu ambaye kidogo sasa hali yake imeanza kubadilika, anaweza kuota. Ikiwa ataamka kuna hali imebadilika, basi yeye haruhusiwi kuswali kwa wakati ule mpaka aoge, mpaka aoge. Na kuoga, utaratibu wa kuoga si mimi sasa alafu mimi kuchukua maji tu. Kuna masharti ya kuoga, si ndio? Kwa sababu tunasema tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Muislamu anajua njia za kuoga janaba. Mwanamke aliyepata ada hawezi kuchukua maji tu anajimwagia. Mwanamke ambaye ana hedhi au mwanamke ambaye ana nifasi anachukua tu maji. Kuna njia zake. Ni lazima msichana ama ni lazima mwanaume ajue zile njia za kuoga janaba, ama mwanamke ajue zile njia za kuoga hedhi. Wakati itakapokatika kuna njia zake afuate. Kwa hiyo ikiwa nyinyi muna janaba kwa wakati ule, basi ni haramu nyinyi kuswali. Na ikiwa mko safarini pia, wasafiri wale ambao ni wasafiri, umefika sehemu sasa hakuna maji na wakati wa swala umefika, utafanyaje? Je, utaswali kwa wakati ule bila ya kutumia maji? Hapana. Wakati kama ule sasa Allah amekwenda kutoa ruhusa, mtu sasa atakwenda kutumia mchanga, na tutakuja kueleza mbele. Au ikiwa mtu ni mgonjwa ama ikiwa mtu yuko safarini vile vile, mgonjwa, hata uwe mgonjwa swala ni lazima, swala ni na ugonjwa ambaye mgonjwa ambaye si kwake yeye kuswali ni haramu, ni mtu ambaye kwamba ana ada yake, kwa sababu kule kupata ada bimaana kwamba haina maana huyu sasa kwa sababu ile ni alama Allah anajulisha huyu mwanamke ni mzima, ana afya. Sasa ikiwa mbele asema au jaa ahadun minkum min alghaiti, au ikiwa mtu ameenda chooni. Sasa ukienda chooni ukafanya haja yako, ukitoka kwa wakati kama ule huwezi ukaondoka moja kwa moja unaenda kuswali, hapana, mpaka ufanye nini? Utawadhe. Mpaka kuna utaratibu ambao umewekwa, wewe ndio ukitekeleza ibada yako itakuwa ni sawa. Au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban, au wanaume wakiwagusa ama wakiwadara wanawake ajnabi. Wanaume watu wanapeana mikono, wanawake kwa wanaume. Wewe unapompatia mwanamke mkono, ina maana ni kosa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndio? Na ikiwa wewe umetawadha, yule mwanamke akaja akagusa ngozi yako, yani mkono wako, akigusa ule udhu huondoka. Ukiondoka na ukiswali, ina maana wakati kama ule umeswali bila ya udhu, na kwa Allah una adhabu. Kuna watu wanaweza kukudara na udhu wako kubakia pale pale. Mamako aliyekuzaa atakugusa na udhu wako utabakia pale pale. Ndugu yako mliyezaliwa tumbo moja, lakini ukidarwa na kazi udhu huvunjika. Udhu unafanya nini? Unaondoka. Kazi ni mnamjua? Mnamjua kazi? Ukitawadha akikudara, udhu hufanya nini? Unavunjika. Na ukienda kuswali bila kutawadha, ina maana umeswali bila ya udhu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba ni makosa. Ikiwa watu sasa umemdara mwanamke na hakuna maji, famsahu biwujuhikum, asema kwamba sa'ida fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum. Na ikiwa sasa mmedara wanawake ama mko na janaba au mko na nini, Allah ikiwa hakuna maji, Allah amesema mtumie nini? Mchanga, mchanga ambao ni msafi, ambao ni twahara. Mtaweza kutumia mchanga, na ule mchanga mtatayamamu. Kutayamamu hamtotumia kama namna mlivyotumia maji, kwa sababu maji unaanza mkono, na faradhi katika kutawadha inaanzia nia, halafu uso ndio faradhi.
Unaweza ukaenda kwenye kutawadha pale usioshe viganja vya mikono, lakini ile nia kwenye kabla ya kuosha uso ni lazima, na kuosha uso ni lazima, mikono miwili ni lazima, hapa mbele hapa kidogo hapa ni lazima, miguu ni lazima. Kwa masikio si lazima, kwa pua si lazima, kwa mdomo si lazima. Lakini faradhi inaanzia nia, uso, mikono, kichwa. Hapa kichwa tena hapa ni hapa mbele, huku nyuma si lazima, na miguu miwili. Hivyo ni vitu ambavyo kama lazima Muislamu anapotaka kuswali ni lazima. Sasa mnapotumia mchanga mtayamamu, kutayamamu ni vipi? Ndio anasema Allah ni kutayamamu ni kufuta uso, si kuosha. Kutumia mchanga si kuosha, si kuosha. Kutumia mchanga ni kufuta. Ni Muislamu ikiwa hakuna maji basi atumie mchanga msafi, mchanga ambao ni tohara, atayamamu. Kutayamamu ni kule kuchukua mchanga, na wanazuoni wametofautiana. Kuna wale hawajui kwamba ule mchanga ni kuugurisha ama mchanga ni ule ule. Lakini ikiwa wewe unataka kutayamamu kupitia mchanga, utapiga mapigo mawili. Pigo la kwanza pap, ikiwa mchanga ni msafi na tohara, inawezekana umekusanya ama ule mchanga. Ukipiga pigo la kwanza utafuta nini? Uso. Sawa? Kabla ukipiga hivi, unapiga kidogo hivi, halafu fanya nini? Unafuta uso. Halafu pigo la pili unafanya hivi kidogo, unafuta mkono, unafuta mkono, unaenda kuswali. Hakuna kuchukua mchanga unautia kwenye mdomo, unasukutua mchanga ama unachukua mchanga ni uso tu na mikono. Unaingia unakwenda kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile ni dharura, hakuna maji. Na ukitayamamu, ukitembea mbele kidogo ukiona maji, kule kutayamamu itakuwa kumevunjika. Ni lazima utumie nini? Utumie nini? Maji. Umetayamamu kwa sababu hakuna maji, lakini baada ya kutayamamu huja swali ukaona maji, ile kule kutayamamu kunavunjika, unatumia maji, unaenda kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sijui tunaelewana? Tunaelewana? Nafikiri tutaruka kidogo kama wakati haujafika, na ukifika tafadhali nielezeni maana kidogo. Sasa katika mambo ambayo sharti za kukubalia swala, kama shurutu salat, sharti za kukubalia swala ni ngapi? Shurutuha khamsatun. Sharti za kukubalia swala ni ngapi? Sharti za kukubalia swala ni ngapi? Tano. Kuna sharti tano Muislamu ni lazima ajue. Sharti ya kwanza, al-awwalu at-taharatu min al-hadath al-akbar wal-asghar. Sharti ya kwanza ni kujitwahirisha kutokamana na hadathi kubwa na hadathi ndogo. Sawa? Sharti ya kwanza ni kujitwahirisha kutokamana na hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi kubwa ni ipi? We, hadathi kubwa ni ipi? Nyinyi mnasoma madrasa. Hadathi kubwa ni ipi? Haya. Kujitwahirisha. Mwanamke akipata ada, hiyo ni hadathi kubwa, si ndio? Haifai kuswali. Ama mtu akawa na janaba, haifai kuswali mpaka ajitwahirishe. Mwanamke akipata ada anaweza kupata kwa dakika, kwa mchana tu, mchana kuanzia asubuhi mpaka jioni, akaona ada yake ikakatika, na anaweza kuona mchana na usiku, na siku mbili, siku tatu, nne, mpaka tano, mpaka saba na kuendelea, anaweza kuona ada yake. Ule muda ukikatika tu tayari, ikikatika, akimaliza aoge josho kama hili, akimaliza aende akamsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kwamba ilikuwa amepatwa na jambo kama hili, kwa hiyo ajitwahirishe. Au umekwenda kukojoa, zile hadathi ndogo ndogo zile, umekwenda kukojoa, umekojoa. Unapokojoa hauwezi ukaswali na mikojo. Ukiswali na mikojo mbele ya Allah una adhabu. Na kukojoa kuna utaratibu. Umeenda chooni unataka kukojoa, ni wewe uchuchumae, si kusimama. Na hapa tunaamini wavulana hapa ndio kazi mnaofanya. Mtu anaenda chooni anafungua pipe yake buu, na amesimama anakojoa, akitoka hapo anavaa nguo anaenda kuchukua maji, Allahu Akbar. Sasa Muislamu kama unaulizwa unaswali nini? Ni kitu gani unafanya? Kwa sababu swala unaswali hali ya kuwa una mikojo, kule kusimama kukojoa ina maana ile mikojo hata ukitembea mikojo haijamalizika, haijatoka. Kwa hiyo unapotembea ile mikojo inatona kwenye nguo yako. Unapoenda kutawadha unamsujudia Mola, unamsujudia Mola bila ya udhu, halafu wewe uko na an-najasa tu.
Man najasatu, mtasoma, mmesoma kwenye vitabu, si ndio? Kwa hiyo an-najasatu basi ni mikojo. Umeenda ukakojoa wewe, ikawa nguo yako na mikojo, ukiswali swala yako haikubaliwi. Sababu umeswali bila, umeswali na mikojo. Na ukienda ukizikwa unaadhibiwa kama namna Mtume alivyotuelezea alipopita akasema makaburi haya mawili kuna watu wawili wanaadhibiwa, na moja ilikuwa masala ya mikojo. Kwa hiyo mikojo, nyinyi vijana hasa nyinyi vijana, kuna baadhi wanaingia chooni wanakojoa bila kushika maji, anatoka anaenda, ni makosa makubwa. Alafu uko hapa, hata hapa tukiulizana inawezekana kuna baadhi wanafanya hivi. Kiswali hapa hauna swala kama una mikojo. Ukikojoa kusimama, kwa sababu unapokojoa ile athari ya mikojo inaruka kwenye nguo. Inaporuka kwenye nguo, ukitoka itakuwa unaswali hali ya kuwa nguo yako ina nini? Nguo yako ina nini? Ina nini nguo yako? Mmenyamaza kwa sababu mnajua nyinyi ndio wenyewe nyinyi. Haya. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni hiyo. Kwa hiyo sharti ya pili, taharatul badani wa thawbi wal makani minan najasati, ni utwahara wa mwili. Mwili wako hakishe una utwahara, halafu na nguo. Nguo yako unaoswalia ujue kwamba ina twahara, uhakikishe ina twahara minan najasati, kutokana na nini? Kutoka darasa man najasatu utasikia hiya damu walqaihu walqai'u walkhamru walkalbu walkhinziru walabanu alhayawani alladhi la yu'kalu lahmu. Mkisoma kwenye fiqh itakuwa mnaona zile an-najasatu. Man najasatu ina maana hata damu ni katika minan najasatu. Tunaelewana? Kwa hiyo uhakikishe mwili wako ni msafi tena twahara, halafu ile nguo yako unaoswali iwe ina utwahara kutokamana na mambo kama haya. Tukiendelea haraka haraka, halafu ya tatu, satrul aurati, kustiri tupu, kustiri tupu. Mnajua tupu? Mnajua tupu? Mnajifanya hamjui na mnajua kusudi tu. Tupu, Mtume anasema aura, alfakhidhu aura. Paja ni nini? Paja ni tupu ama ni uchi. Ikiwa unaswali hali ya kuwa paja lako laonekaniwa, swala haikubaliwi. Sasa tunaporudi kwenye fiqh, auratur rajuli ma baina surrati warukba wa auratul mar'ati jami'u badaniha illa alwajha walkaffaini. Tupu kwa mwanaume ni kuanzia kitovu na magoti. Mwanaume akiswali ikiwa kitovu kinaonekaniwa hapa katikati, ina maana swala yake haikubaliwi. Kwa hiyo mwanaume anaweza kuswali hali ya kuwa amevaa vesti tu, vesti anaweza kuvaa vesti halafu akavaa nguo imepita chini ya magoti mawili na akaswali swala yake ikafanya nini? Ikakubaliwa. Hata mwanaume anaweza kutoa ile vesti na akajistiri kwenye kitovu na magoti, chini ya magoti, na akaswali ibada yake ikafanya nini? Kwa sababu tumeambia auratu rajul ma baina surrati warukba, si ndio? Lakini kule kuvaa nguo ni adabu, kumheshimu Allah na kuwa na haya. Lakini tunapokuja kwa wanawake, tupu kwa mwanamke ama uchi kwa mwanamke ni mwili mzima, ila uso na viganja viwili vya mikono. Mwanamke uso wake si katika uchi, na kuna baadhi wanasema katika uchi, lakini tuache masala kama hayo. Mwanamke uso wake ukionekaniwa hapati dhambi, na mwanamke viganja vya mikono vikionekaniwa hapati dhambi. Lakini mwanamke ikiwa mguu wake unaonekaniwa, dhambi tayari. Unyele wake mmoja ukionekaniwa, dhambi tayari. Yani mwanamke akionekaniwa huku ni dhambi tayari. Kwa hiyo insha Allah, ya tatu satrul aurati, arabiu maarifatu dukhuli alwaqti, ni kujua kuingia wakati. Sharti ya nne, alkhamisu istiqbalu alqiblati, ni kuelekea kibla. Haya ni masharti ya kukubaliwa swala insha Allah, japo mnanionyesha wakati lakini insha Allah hapa nimemaliza, siendelee insha Allah, hapa nimefika na nimemaliza insha Allah. Ikiwa nimeteleza, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepatia ni taufiki kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? Kwa Allah. Insha Allah tumuamini Allah, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.